Jambo la pili, kitu chochote ambacho huwezi kumtolea Mungu, jua unakiabudu na kinakuwa kama Mungu kwako, sababu chochote Mungu anachotupa mara nyingi hili kitusaidie sisi, lakini pia ili kifanye kazi kwa ajili ya ufalme wake. Hata Isaka ni Mungu aliyempa Ibrahim, na aliyemtaka Isaka nani? Mungu. Usifiwe sana. Kwa hiyo chochote ambacho huwezi kumtolea Mungu, maana yake kina ukubwa kwenye moyo wako kuliko nani? Kuliko Mungu. Kwa hiyo ukielewa, unatakiwa umtolee Mungu kwa sababu ndo aliyekupa. Baba, kuna mfano mmoja huwa anatoleaga hapa, alikuwa anatolea mfano. Kwa mfano, ana Radan, ana Lali, ana Linux, ametoka ameenda amenunua chips. Yeye baba kanunua chips, akaja akagea kila mtu chips moja moja na Pepsi ya baridi. Alafu yeye ndo kaleta, anamuomba kipande Ladan. Ladan anamnyima baba aliyeleta, without knowing kwamba huyo aliyeleta hiyo chips anaweza kaleta nyingine nyingi kuliko hiyo anayokuomba. Unajua ndio tunafanyaga hivyo, yaani we are blessed at some point, halafu unaanza kuona uchungu kutoa hela nyingi kwa Mungu, unasahau aliyeruhusu zile zikufikie nani? Ni Mungu. Huyu aliyeruhusu zikufikie hizo hela nyingi ana uwezo kuweza kuruhusu zikufikie nyingi zaidi. Mfano rahisi tu, fikiria kwenye mfano wa mtoto. Yaani mimi sasa hivi nimnunulie Jovan chips, nimuombe aninyime. Kama baba, unajua kawaida tu, unajisikiaje? Kesho anataka chips, unampa? Unaona kabisa sasa wewe, mimi nimekununulia chips mimi, alafu mimi ndo na mzigo, wewe mzigo huna. Mungu chochote ambacho unakitaka anacho cha kwake, ila tunakuwa tested kwenye haya maeneo, na ndio kuna maana kuna wakati huwa tunakuwa limited level yetu ya ukuaji, hasa kwenye eneo la uchumi.